Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu anafahamika kwa jina la Henrick Mruma. Karibu sana bro.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi aisee nimejisikia vizuri kukutana na wewe, lakini pia kufika hapa Times Radio FM kwa mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza by the way imekuwa hata mimi pia kukutana na wewe.
Yes. Ndio.
Mimi napenda mziki wako.
Aisee, namshukuru Mungu sana.
Ni shabiki yako. Napenda kitu ambacho unakifanya by the way.
Thank you so much. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anakusikia labda leo kwa mara ya kwanza, by the way anatamani kujua huyu ni nani huyu mtumishi wa Mungu.
Yes.
Namna ambavyo huwa unajitambulisha ukiwa mbele za watu.
Okay, mimi kwa majina matatu naitwa Henrick Albert Mruma. Mimi ni mtumishi wa Mungu kutokea hapa hapa Dar es Salaam, na ninaongoza maono au huduma nzima inayoitwa Seed of Faith, ambao pia tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam. Yes.
Of course, umesema unaongoza maono ambayo inaitwa Seed of Faith.
Yes.
Hii maana yake nini?
Seed of Faith ni maono au ni huduma ambayo imefocus au imebase kwa watu kuhudumiwa na Mungu ili imani yao ikue, yani kwamba kwa wale wasiomjua Mungu basi wamjue Mungu, na kwa wale wanaomjua Mungu kwa kiwango fulani basi kiwango chao cha kumjua Mungu kiinuke. Kwa hiyo sisi Seed of Faith tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia tunafanya charity, lakini pia tunafanya kufundisha watu kwa habari za Yesu Kristo, ili kupitia Seed of Faith kuwe na kizazi ambacho kinamwamini Mungu kwa kiwango cha kuweza kuvuka ama kufanikiwa kwenye changamoto ambazo wanazipitia. Yes.
Haya maono ilikuwaje mpaka ukapata maono kama haya?
Of course haya maono yalianza nadhani ilikuwa ni mwaka 2019. Yalianza kuniugulia ndani kabla hayajatoka nje. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepata maono hayo, of course sikuwepo huku Dar es Salaam, nikaanza kuyabuild kwa kile kiwango ambacho ninakiona, lakini kwa kufanya kile kitu ambacho nakiweza kwa wakati huo. Kwa hiyo nikawa naendelea kubuild, of course bado hatujafika, tunaendelea, kuna sehemu ambako tunaelekea, lakini lengo letu ni kumtumikia Mungu ili kizazi kikapate kumjua Kristo. Yes.
Mmesema mnafundisha pia.
Yes.
Mnafundisha watu kuimba?
Of course hatufundishi watu kuimba specifically, tunafundisha watu kwa habari ya Kristo ili watu waweze kumwamini Kristo. Yes, lengo letu sisi ni kupanda mbegu ya imani kwenye mioyo ya watu.
Sawa sawa. Of course kuna wimbo ambao tumeusikiliza.
Ndio.
Wimbo wako ni mzuri, unaitwa Nakushukuru.
Yes.
Kwenye akaunti yako ya YouTube uliweka, ilikuwa ni tarehe 12 Julai mwaka 2020.
Yes.
Na kwenye maelekezo pale ulisema mwishoni mwa mwaka 2018 kwa kipindi cha miezi 5 nilijifunza somo gumu sana katika maisha yangu linalohusu kusikiliza, kutulia na kusubiri.
Yes.
Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi kigumu kiasi cha kutaka kukata tamaa, maana nilifeli kwenye vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Na hapo ndipo wimbo wa Nataka Nitulie ulipokuja moyoni mwangu na ukatumika kama daraja la kuvuka kwenye kipindi kigumu ambacho ulikuwa unapitia, si ndio?
Yes.
Natamani kujua ni kipindi gani hicho ambacho ulikuwa unapitia katika huo mwaka.
Okay, of course kipindi hicho ilikuwa ni katikati ya, nilipitia kipindi katikati ya 2018 mwishoni kuelekea 2019, ambako hicho kipindi ndo nilichopata wimbo wa Nataka Nitulie, ambao ni wimbo ambao niliurelease kabla ya Nakushukuru. Na hicho kipindi nilikuwa nimepoteza vitu vingi. Of course hata mwaka huo wa 2018 ndo mwaka ambao nilipaswa kugraduate chuo, lakini kuna mambo ambayo pia hayakwenda vizuri yakasababisha sikufanikiwa kugraduate. Lakini pia kuna nilipitia changamoto nyingine ambazo ni personal kidogo, lakini zilinipeleka kwa kiwango ambacho nilikaribia kukata tamaa. Ndipo ambapo Roho Mtakatifu alinikumbusha siku moja wakati naomba kwamba natakiwa niwe msikivu, nisubiri, niamini, lakini pia nitulie. Kwa hiyo ndo kipindi ambacho nilikipitia kikanifundisha. Kwa hiyo wimbo wa Nakushukuru ulitokana na mimi kuwa nimevuka hicho kipindi sasa na kufanikiwa kwenye chuo, lakini na kwenye hayo mambo mengine ambayo sikuyataja. Yes. Of course huo ushuhuda niliwahi kuushare siku moja kwenye concert yangu, niliwahi kuushare wazi kabisa. Lakini leo sijaushare kwa sababu fulani fulani, lakini kilikuwa ni kipindi kigumu kwa wale ambao wanajua wanajua.
Of course sisi tuna segment inaitwa ushuhuda.
Yes.
Kama ulivyoingia mwanzoni ulisikia kuna jingo inapiga hapa ya ushuhuda ambayo tutakuwa tuanze nayo, lakini binafsi nikasema tutakuja kukuuliza.
Okay.
Natamani kujua ushuhuda. Japo umesema huo hutaki kushare, lakini najua kuna shuhuda nyingi ambazo Mungu ametenda kwenye maisha yako.
Yes. Okay.
Natamani kujua kuna kitu gani ambacho Mungu ametenda kwenye maisha yako unasema kabisa Bwana, hichi sitakaa nisahau maisha yangu yote.
Of course mimi hapa moja ya vitu ambavyo sitakaa nivisahau, of course napaswa kuvisahau, lakini sitakaa kuvisahau ni hicho kipindi ambacho nakisimulia. Of course sikuwa nimepanga kusema, lakini nilipitia kipindi cha kukataliwa.
Kukataliwa ukiwa na maana kwamba
Nilipitia kipindi cha kukataliwa. Kwa sasa kwa hicho kipindi ambacho nilipitia cha kukataliwa, mimi binafsi nilikuwa na push ama na force, sawa eh? Na force kwamba hapo mahali ambapo mimi nakataliwa, sawa eh? Nisikataliwe. Yaani si unajua ukishakataliwa unatamani utumie njia nyingi kujaribu kujirejesha kwenye hilo eneo. Kwa sasa hicho kipindi nilivyokuja nikapita, nikasubiri, nikaamini sasa kwamba huku nilikokataliwa, sawa eh? Si paswi kurudi tena. Nilipovuka hapo sasa ndio ushuhuda wangu unapokuja kwamba namshukuru Mungu kwa kuweza kunifanya pale ambapo nilikataliwa niweze kukataliwa ili mimi niwe huyu Henrick Mruma ambaye watu wanamuona leo, kwa sababu kama ningeendelea hapo basi huenda hata leo hii tusingekuwa tumekaa hapa tunaongea, kwa sababu ilikuwa ni unajua katika maisha sisi vijana tunakuwaga na tabia ya kuforce au kupush vitu ambavyo sisi tunavitaka, lakini tunaachana na kile ambacho Mungu anakitaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kupush pale ambapo Mungu hataki niwe, ila mimi ndo nilikuwa nataka kuwa. Kibinadamu moyo unataka na mwili unataka. Kwa sasa mimi ushuhuda wangu ni kitu ambacho sitakisahau, ni Mungu kuweza kuniondoa kutoka kwenye maisha ya mtu ambaye Mungu hakutaka mimi niwe.
Ni mahusiano.
Nimejaribu kuigeneralize. Najua natakiwa ni specify kwa undani, lakini nimejaribu kuigeneralize hivyo. I hope itakuwa imeeleweka.
Ulikuwa kwenye maisha ya mtu.
Hapana, sikuwa kwenye maisha ya mtu. Yaani nilikuwa kwenye kipindi ambacho of course nilikuwa nina kila kitu kwa wakati huo. Shule ilikuwa inaenda vizuri, mahusiano yalikuwa yanaenda vizuri, umeona eh?
Ndio?
Lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nacho kipindi hicho ilikuwa ni nilikuwa nafanya biashara. Kuna biashara ndogo ndogo ambazo nilikuwa nazifanya kwa wakati huo, umeona eh? Kwa sasa kuna sehemu ambapo mimi nilijiweka kwenye maisha yangu ambako Mungu ndo alikuwa anataka nitoke, lakini mimi nilikuwa siko tayari kutoka. Kwa Mungu alivyoruhusu kwa njia ngumu kwamba mimi niweze kutoka hiyo sehemu, ndipo ambapo mimi niliweza kupiga hatua. Yes.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka utoke lakini wewe hutaki kutoka.
Yani mimi ushuhuda wangu ambao natamani hata mtu yeyote anayesikiliza ausikie ni kwamba sisi wanadamu, sawa eh? Tuna tabia ya kung'ang'ania vitu ambavyo vinatufurahisha kwa wakati huu, ila Mungu anajua future yetu na anajua ni kitu gani kitatufaa sisi kukua. Kwa hiyo unavong'ang'ania kitu ambacho Mungu hataki, ndivyo unavyojichelewesha kwenye mafanikio ambayo Mungu amekuandalia. Sasa ni tumuombe Mungu atusaidie sisi kujua kipi ni kitu sahihi kukifanya.
Sawa sawa.
Yes, yes.
Natamani kujua wewe kwenye maisha yako ni watu wangapi ambao unawaamini kabisa kwamba ni mimi nawaamini watu kama labda watu watano tu mimi katika hii dunia nawaamini, au nawaamini watu wawili tu peke yake, au simwamini mtu yeyote. Ni watu wangapi ambao nawaamini?
Unajua ukisema watu watano Unakuwa okay.
Mimi ni mfano wangu, nataka kwako.
Okay. Unajua mimi wako watu wengi sana ambao nawaamini. Wako watu wengi sana ambao nawaamini. Of course nikisema niwataje naweza nisiwamalize afu nikamsahau mtu kidogo ikamfanya mwingine ajisikie vibaya. Kwa sababu nina watu wengi ambao wako karibu na mimi na ninawapenda kama wazazi wangu, mke wangu na marafiki zangu na team ya Seed of Faith pamoja na wanamuziki na marafiki zangu wengine wengi ambao kiukweli naweza nikasema kwamba nawaamini, lakini yote katika yote namuamini Mungu zaidi. Kwa sababu Mungu ndo hawezi kuni disappoint.
Kwa hiyo hao hao wanaoamini,
Usiseme hivyo. Hivyo hivyo nilivyosema kwamba wote hao nawaamini, ila ninayemwamini zaidi ni Mungu.
si ndio? Lakini katika hao wanaoamini wana uwezo pia kukudisappoint wakakuangusha.
Mwanadamu anaweza kukudisappoint. Hiyo ni kawaida kabisa. Mwanadamu anaweza kukudisappoint vizuri. Kama Yesu mwenyewe aliweza kuwa disappointed na wanadamu. Mimi ni nani? Sina guarantee. Yes.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie, of course sasa hivi ni mwaka mpya, mwaka 2023, mwanzoni kabisa wa mwaka.
Ndio. Ndio.
Tumemaliza mwaka 2022. Natamani kujua kwako mwaka 2022 ulikuwaje kwako?
Mimi mwaka 2022 kiukweli ni mwaka wangu ambao naweza nikasema ni mwaka wa ushuhuda kwenye maisha yangu. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimepanga kuvifanya mwaka 2022 vilitimia. Kuna ndoto ambazo nilikuwa nazo kwenye maisha yangu. Kuna vingine nilikuwa sivioni kwamba lini vita happen, lakini 2022 Mungu alifanya vifanikiwe. Mojawapo ya kitu ambacho namshukuru Mungu kwa ajili ya 2022 ni kwamba niliweza mwanzoni mwa mwaka niliweza ku launch studio yangu ya mziki ambayo ni ya kurekod mziki, yani audio production studio. Lakini pia mwezi wa 6 nilipata mke. Nilioa na mpaka sasa hivi niko kwenye ndoa, namshukuru Mungu. Ni achievement kubwa sana, namshukuru Mungu pia kwa kunipa mke mzuri ambaye amekuwa akinisupport na kuniheshimisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mwaka huo wa 22 niliweza kufanya live recording yangu ya kwanza ambayo maono yake yalianza zamani sana, 2019, 2020 nilikuwa nina hayo maono, lakini kuna wakati ulikuwa hujafika. Of course nilikuwa napitia changamoto nyingi na vitu kama hivyo, lakini mwaka jana Mungu aliweza kulifanikisha hilo.
Sawa sawa.
Ndio.
Nataka kujua kitu kimoja. Umesema umepata mke ambaye anakuheshimisha.
Yes.
Juzi tu nilikuwa kuna mtu nilikuwa nazungumza naye mimi mwenyewe binafsi. Tulikuwa tunaulizana bwana, hivi kwa mfano ni vibaya kupata labda mwanamke ambaye amekuzidi uwezo ukaishi naye?
Uwezo ni nini?
Yaani amekuzidi uwezo, tunazungumzia katika engo ya kipato, labda na kazi nzuri, alafu unakuta mwanaume yuko tu normal, yani maisha ya kawaida.
Okay. Mimi huwa si comment, yani si comment kitu ambacho kiko so general. Kwa mfano ukisema kuishi na mtu ambaye amekuzidi uwezo au kuishi na mtu ambaye yuko hivi na hivi, unajua unavyoishi na mtu inategemeana na mtu mwenyewe. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndoa, sawa, ili iwe ndoa iliyostawi au iwe ni ndoa ambayo ina mafanikio ya ndani na ya nje ambayo watu wanayaona, inategemeana na watu wawili mnaoishi pamoja. Licha ya akili, licha ya kipato, licha ya kipawa, sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi maombi yangu ni kwamba watu wamuombe Mungu kwamba Mungu awape watu sahihi ambao yeye anataka, kwa sababu wewe leo Bishop, hakuna mtu anayekujua kama Mungu, na Mungu peke yake ndo anayeweza kukupa mtu sahihi kwenye maisha yako kulingana na anavyokujua wewe.
Kuelewa?
Sawa, eh?
Ndio.
Awe na kipato kidogo, awe na kipato kikubwa, awe amesoma kuliko wewe, awe hajasoma kuliko wewe. Kwa hiyo ninachoweza kucomment hapo ni kwamba ni vizuri Kuoa ama kuolewa na mtu ambaye Mungu anataka muoane. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni vitu vya kawaida sana, inategemeana na tabia za mtu na vitu kama hivyo.
Vizuri. Sawa, ni vitu gani ambavyo unavikumbuka au ni ushauri gani ambao ulipewa na wazazi wako kipindi cha nyuma ukiwa mdogo ambao unatamani sasa hivi watu wengine pia waupate huo ushauri ambao uliupata?
Yes. Mimi wazazi wangu walinifundisha zaidi kumpenda Mungu. Ni ushauri ambao walikuwa wakinipa kila siku kwamba nimpende Mungu na nimuamini yeye. Alafu kwenye kumpenda Mungu niwe ni mtu wa kumuomba, niwe mtu wa maombi, niwe mtu wa kulisoma neno la Mungu. Lakini pia wazazi wangu walinifundisha kuheshimu watu. Sawa eh? Lakini wazazi wangu walinifundisha kuheshimu kitu ninachokifanya. Chochote ninachokifanya nikiheshimu na nikipe muda. Lakini pia kitu kingine ambacho wazazi wangu waliwahi kunifundisha, walinifundisha nisiwe mkorofi. Kwa sababu zamani nilikuwaga mkorofi mkorofi sana. Kwenye yani ule ukorofi wa ugomvi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natamani pia watu wengine ambao wanaendelea kuishi wao pia wavijue.
Sawa. Unahisi ni kwa nini watu walichelewa kukujua kama mwimbaji?
Of course mimi hapa mimi sijajua kwa sababu kuchelewa kwa mtu kumjua mtu inategemeana tu na ile neema ambayo Mungu ameiweka kwa wakati fulani. Umeona? Kwa sababu kwa kipindi ambacho watu walikuwa hawanijui kwa namna ambavyo wewe unasema, kuna watu walikuwa wananijua. Kwa hiyo neema ya mimi, yani neema ya mimi kufahamika kwa mtu fulani, sawa, inategemeana na kipindi ambacho Mungu amekiruhusu kunifahamu. Sawa eh? Kwa sababu hata sasa hivi ambavyo tunaongea hivi kuna watu hawanifahamu. Sijui umeelewa au sijajibu swali lako.
Ndio? Of course.
Yani kwamba mimi huu wakati kama wewe Brother Bishop umenifahamu leo, ndivyo Mungu ameruhusu sisi tufahamiane leo. Na kulingana na siku zinavyozidi kuendelea, Mungu ataendelea kunikutanisha na watu wengine, kunitambulisha kwa watu wengine. Kwa namna moja ama nyingine, namshukuru Mungu pia kwa sababu anaendelea kutanua mipaka ya huduma yangu na anafanya hivyo kwa wakati wake. So mimi sina haraka. I am ready to go places that God wants me to go. Yes.
Unacheza mpira pia?
Ni mimi ni mchezaji mmoja hatari sana.
Namba ngapi?
Mimi ni kiungo mshambuliaji. Nacheza namba 8 au namba 10.
Namba 8 au namba 10?
Yes.
Timu gani ambayo unaipenda?
Manchester United na Simba.
Manchester, Simba.
Yes.
Ukipewa, tuzungumzie labda kwenye mfano kwenye mziki wa Injili, kuna namba inabidi wewe uchukue namba yako.
Ndio. Ndio.
Wewe unachukua namba kutokana na uwezo wako binafsi. Wewe kwenye mziki wa Injili ungechukua namba ngapi?
Yaani sijaelewa.
Yaani tunazungumzia kwamba hivi, kwenye mziki wa Injili
Sijaelewa. Yes.
kuna namba kila mtu inabidi achukue kutokana na uwezo wake. Au vipi?
Yes.
Wewe ungechukua namba ngapi?
Hilo swali gumu, siwezi kulijibu kwa sababu sijajua linalenga uwezo kwenye engo gani.
Steam, mziki wa Injili si ndio kama team.
Yaani tuseme kwenye mziki wa Injili, sijajua uwezo wangu kwenye mziki wa Injili kwenye engo gani. Ya kuimba, ya kupiga, ya kufanyaje.
Vyote tu.
Hapo siwezi kusema. Kwa sababu naweza nikasema kitu ambacho sio sahihi.
Kwa nini useme kitu ambacho sio sahihi? Si unaamini kitu ambacho unakisema mwenyewe?
Ni kweli, lakini sijawahi kufikiria hicho kitu kwa engo hiyo. Ndio maana siwezi kucomment juu ya hilo swala. Yes.
Of course kuna maneno ya watu, sijui kama yana ukweli au pengine wewe mwenyewe ushawahi kusikia.
Yes. Yes.
Kuna vitu wanasema kuvifuatilia kwenye maisha of course inakuwa ni dhambi. Hata Harmonize pia aliwahi kuimba kwenye wimbo wake wa dunia, sijui mpira, sijui mpira ni kufuatilia mpira ni dhambi, sijui ni mambo ya kishetani. Watu wakiwa wanasema, natamani kujua kwa upande wako, ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Of course yes, nimewahi kusikia watu wakisema, lakini kwangu mimi hicho kitu hakiapply.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi binafsi nimecheza mpira.
Sawa? Na nimekuwa nikijua kwamba nimekuwa katika ukuaji wangu nikijua kwamba mpira ni mchezo na ni entertainment kama entertainment zingine. Kwa hiyo ninavyoangalia mpira sijifungamanishi na madhabahu yoyote pale uwanjani. Naangalia ule mpira kwa enjoyment. Yes.
Sawa. HENRICK MRUMA ndio jina ulopewa na wazazi, si ndio?
Yes.
Ukiwa mdogo kabisa, baada ya kupata ufahamu, labda kwa mfano ukipata nafasi ya kuchagua jina jingine tofauti na hili hapo, ungechagua jina gani? Tofauti na hili ulipewa na wazazi tunajua.
Nadhani of course hili jina nalipenda sana. Sijai kufikiria kuchagua jina lingine, lakini yako majina ambayo mimi binafsi nimewahi kujipa, ama yeah, sana sana kujipa majina kwa ajili tu ya kujaribu kuexpress kile ambacho mimi ninacho kwenye maisha. Yeah. Kwa hiyo kuna jina kama Maestro, hilo ni jina ambalo mimi binafsi niliwahi kujipa kipindi fulani cha ukuaji. Yes, lakini hakuna jina ambalo nitasema kabisa kwamba hili ningepewa nafasi ya kulichagua ndo liwe hili. Nadhani ninge stick kwenye Henrick hivyo hivyo.
Sawa. Ni wimbo gani ambao ukiusikia unahisi unazungumzia maisha yako?
Wimbo wangu ambao unazungumzia maisha yangu. Of course mimi kwenye maisha nimepitia vipindi mbalimbali. Wimbo ambao unazungumzia maisha yangu unaitwa Mvua Imekuja. Mvua Imekuja.
Mvua imekuja.
Huko YouTube.
Yes.
Yeah. Huo wimbo unazungumzia maisha yangu directly kabisa. Kwa hiyo of course zipo nyimbo nyingi ambazo zinazungumzia maisha yangu kwa segment fulani, lakini huu hapo umebeba segment zote za maisha yangu.
Sawa. Tuna project mpya inaitwa Ukae Ukae Nami.
Nami.
Kwa nini Ukae Nami?
Yes. Of course ni maombi ambayo nimetamani mimi niweze kuyaomba kwa Mungu, kwa sababu ninaamini katika mafanikio pale ambapo Mungu anakaa na wewe. Watu wengi sana waga tunapoteza vitu vingi ambavyo tumeplan kuvifanya, sio kwa sababu hatuwezi, ila ni kwa sababu tumeamua kufanya wenyewe bila Mungu kuwepo pamoja na sisi. Kwa hiyo yamekuwa ni maombi ya mimi kumwambia Mungu akae nami ili kila ninalolifanya liwe na tija na mafanikio makubwa. Yes, kwa sababu mimi naamini sana katika nguvu za Mungu. Naamini kabisa Kristo akikaa na mimi, basi hakuna kitu ambacho nitakwama, hakuna kitu ambacho nitafanya kitafeli, kwa sababu Mungu ndo atakayeniongoza kufanya kitu sahihi. Kwa hiyo that's it, nitakuwa na ulinzi, nitakuwa na mafanikio, nitakuwa salama. Yes.
Umefanya live recording pia, si ndio?
Yes.
Hii cost kiasi gani cha pesa hii?
Hiyo siwezi kuisema, lakini ni hela tu fulani.
Watu watakuteka. Watu watakuteka.
Hawataniteka kwa sababu sio hela kubwa compared to watu wengine, lakini kwa upande wangu naweza nikasema ilikuwa costful kuifanikisha. Haikuwa kiwango rahisi kukiachieve, lakini Mungu alituwezesha kufanikisha. Yes.
Hivi hawa watumishi ambao unakuwa unaimba nao, unakuwa unawalipa pia, si ndio?
Of course mimi ninaamini katika kitu kimoja. Huwezi ukamlipa mtumishi wa Mungu, kwa sababu you can never pay whatever that God kept in someone. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naweza nikasema mimi sikuwalipa. Yes.
Mimi nataka utambulishe sasa wimbo, twende tukausikilize.
Okay. Wimbo unaitwa Ukae Nami. Huo wimbo niliupata siku moja nikiwa niko nimelala, of course.
Nikapata hiyo melody nikiwa niko usingizini. Nakumbuka nikaamka hiyo usiku, nikachukua simu yangu nikarekodi hiyo idea. Mpaka mke wangu akawa anashangaa, mbona unaimba usiku? Akaniuliza, nikamwambia nimepata hii melody. Ndo from there kesho yake nikaanza kuidevelop, nikampelekea huyo ndugu yangu mmoja anaitwa Kefa ambaye ndo aliye arrange huo wimbo na kufanya mixing. Ndo nikaanza kufanyia kazi from there. Kwa hiyo huo ni wimbo ambao natamani mtu anayesikiliza wimbo huu uwe ni wimbo ambao unampeleka yeye kumuomba Mungu na kumruhusu Mungu akae na yeye, yani awe kwenye maisha yake, ili kila ambacho anakifanya kiwe na tija, kiwe kina mafanikio, kiwe na uhakika, kiwe na usalama. Kwa hiyo Ukae Nami ni wimbo ambao ni wa maombi. Yes, kama kijana ambaye nimejikita kwenye kupanda mbegu ya imani kwenye mioyo ya watu, kwamba popote ambapo watamuona Henrick Mruma wajue kabisa huyu mtu amejikita katika kuhakikisha watu wanamwamini Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo natamani niwe mtu ambaye nasambaza taarifa njema kuhusu Kristo ili watu wakapate kumwamini. Kwa hiyo mimi na imani viwe ni vitu visivyotengana kabisa.
Sawa, of course tuna dakika kama 2 hivi tuweze kuondoka. Chochote cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wamekusikiliza kwa siku ya leo?
Yes, mimi ninachoweza kuambia watu wanaonisikiliza, ninatamani yeyote anayesikiliza radio hii ya Times FM Radio aendelee kufuatilia mziki ambao tunaendelea kutayarisha kwa ajili yao. Seed of Faith imejitayarisha mwaka huu itakuwa ina release series ya nyimbo ambazo zina jumbe tofauti ambazo zitaweza kuimprove imani ya mtu mmoja. Na waendelee kutuombea, waendelee kutusupport, lakini waendelee kutufuatilia kwa ukaribu kabisa. Yes.
Mitandao yako ya kijamii?
Instagram natumia Henrick_Mruma, Facebook Henrick Mruma. Sina Twitter, lakini kwenye digital platforms zote, YouTube kote napatikana kwa Henrick Mruma.
Bwana bro, mimi nakushukuru sana kwa kuja.
Ndio.
Of course ni upendo wa dhati na yani ni upendo wa hali ya juu sana.
Amen.
Sisi binafsi naupa hadhi ya nyota 5.
Amina. Asante sana.